Mimi niko poa. Naona unajisomea kidogo.
Ndio.
Safi sana. Vipi kakako yupo?
Hayupo.
Wifi yako?
Hayupo pia, ametoka.
Vizuri. Kwa hiyo hapo uko nyumbani uko peke yako?
Ndio.
Vipi? Una siri kweli wewe?
Siri?
Eh.
Ndio, nina siri.
Nikikwambia kitu utamueleza mtu yoyote?
Ndio, sitosema. Niambie.
Vipi? Unatumia simu?
Hapana, kakangu hajaniruhusu kutumia simu.
Kakako naye ana mambo ya kishamba shamba. Nikikununulia je?
Hapana.
Naomba hiyo karatasi hapo nikuandikia namba zangu za simu. Nakupa namba yangu na hela ukanunue simu. Ila hiyo simu ni kwa ajili ya kunipigia mimi tu na sio mtu mwingine, sawa? Hii hapo utanunua simu.
Hapana.
Au niondoke na hela zangu? Kama hutaki mimi niondoke. Utanipigia?
Asante.
Basi sawa Mavika, mimi nilikuita ili nijue kuwa gari leo limeshusha mbao ngapi, maana leo sikuweza kutokea ofisini kabisa yani.
Sawa bosi, ila mimi nikutoe wasi, usijali, kwa sababu ni jukumu letu, tutafanya kwa ufanisi wote.
Sawa sawa.
Sawa sawa bosi, haina shida, nashukuru sana. Afu bosi, samahani. Tulikuwa tuna shida.
Shida gani hiyo?
Unajua ndugu yangu Magubika toka asubuhi vitu vyake vilitolewa nje. Na sababu kubwa ya kutolewa vitu nje, alikosa kodi ya pango. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano umwazime kiasi cha pesa. Alafu mwisho wa mwezi utamkata.
Mavika, sasa Magubika ameshindwa kuniambia nini? Naona Magubika anashindwa kweli kunifuata na kunieleza changamoto zake. Alafu isitoshe Magubika ana mke. Mimi hapa kwangu kipo chumba. Sikai na mtu, nakaa peke yangu. Sasa mimi nafikiri hakuna haja Magubika kuteseka. Wewe kamueleze ahamishe vitu vyake leo hii aje niishi naye hapa kwangu.
Basi ni sawa. Ni sawa, ni wazo zuri na nina imani nikimwambia mwenyewe Magubika atafurahi sana. Basi sawa, nashukuru sana bosi. Nashukuru sana. Mungu akubariki bwana.
Hilo halina shida ya Mavika.
Sawa, nitamfikishia ujumbe, nina imani atafurahi.
Wewe mfikishie tu ujumbe. Vyumba viko, mimi naishi peke yangu bwana.
Sawa sawa bosi.
Mavika, karibu sana.
Shukrani.
Haya.
Bosi, tunashukuru sana. Tunashukuru kwa msaada wako mkubwa ambao umetupatia.
Sisi hatuna cha kukulipa, nafikiri Mungu pekee ndio anaweza kukulipa. Lakini pia namshukuru ndugu yangu Mavika. Namshukuru kwa sababu yeye ndio amenisaidia kuja kukuomba na ukamsikiliza. Hatimaye sisi tuko hapa leo.
Mimi nafikiri hilo halina shida. Najua nyie ni kama ndugu zangu. Tuseme ni zaidi ya ndugu sasa. Kwa hiyo hilo halina shaka. Karibuni sana. Kweni huru, yani hapa ni nyumbani.
Ah, hilo usijali, hilo usijali. Mimi najua bosi wetu mzungu huyu. Taita. Bosi umepoa.
Ushaanza mambo yako. Mavika, hebu acha utani.
Najua.
Mimi nafikiri uende na Magubika ukasaidie saidie kupanga vitu huko ndani.
Sawa, haina shida. Umepoa. Nasikia nyayo zako peponi huko zinapita tu. Bwana bosi, shukrani sana ndugu yangu.
Hey, kwa usajili niliofanya safari hii. Ah, hapana. Yaani pale afe kipa, afe beki. Taeleweka tu.
Mume wangu,
Ndio mke wangu.
hivi unajua nimeshangaa sana mchana.
Umeshangaza nini?
Nimemuona Flora anatoka chumbani kwa bosi, tena huku akiwa amebebana. Yaani ni wazi kabisa kwamba ana mahusiano. Yaani nimeshangaa sana, Flora ni mtoto mdogo,
Flora yupi?
si yule mdogo wake shemeji Mavika?
We.
Eh.
We vipi?
Sio kila mkulima ametunukiwa shahada ya kuchuma mchicha na tembele, ila kuna baadhi ya wakulima wametunukiwa stashahada ya kuchuma mchicha na tembele, na wakulima wenyewe ni kama wewe. Unaonesha ni fundi mtundu stage 1 kitandani. Utaniua. Si wema usinipe mateso ya moyo. Utaniua mama.
Niache.
Asante. Mambo vipi ndugu yangu?
Fresh.
Nimepita mara moja lakini nina jambo la kukwambia. Na jambo hilo hata mimi limenishtusha.
Nini?
Nimepata taarifa kutoka kwa mke wangu. Amemuona mdogo wako akitoka chumbani kwa bosi. Sasa kitu ambacho mimi kinanifanya nijiulize ni kwamba wewe ulimtuma au kuna kitu alikuwa anatafuta?
Mdogo wangu mimi.
Ndiyo mdogo wako.
Inawezekana vipi wakati muda huu naamini atakuwepo shule?
Kaka, hata mimi mwenyewe nimeshtuka vile vile. Lakini sababu ya mimi kuja kukwambia ni kwamba ufanye uchunguzi. Nina imani tutagundua. Mavika. Vipi ndugu yangu? Usiwaze sana, mimi nafikiri cha msingi ni kufanya tu uchunguzi.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi nikuage?
Ah, Twende nikutoe.
Sawa.
Mke wangu.
Beme wangu.
Ifi yako asharudi shule?
Ndio karudi.
Yuko wapi?
Yupo ndani huko.
Flora! Flora!
Abe kaka. Shikamoo kaka.
Wewe umetoka kufanya nini kwa bosi wangu?
Kwa bosi wako yupi kaka?
Flora, usitake kunichanganya akili yangu, sawa? Na kuuliza tena umetoka kufanya nini kwa bosi wangu?
Kaka, kwa bosi wako mimi sipajui.
Flora, iwe unapajua ama haupajui, haijalishi. Iwe umeenda ama hujaenda. Lakini siku nikija kutambua, utanijua mimi ni nani.
Mume wangu, mimi naona humu ndani tuhame. Yaani hata sielewi kabisa kukaa humu ndani.
Kwa nini tuame? Mke wangu, mimi nashindwa kuelewa. Kwa sababu kama vyote ambavyo tunavihitaji sisi tunapata. Tunakula. Kama kulala, mke wangu tunalala vizuri tu. Alafu wewe mwenyewe unaona jinsi ulivyo, ni tofauti na ulivyokuwa mwanzo. Sasa hivi mke wangu unanawiri, unapendeza. Sijui unaelewa. Kwa nini unataka tuame? Unataka nini mama?
Hamna mume wangu, mimi naona tu tukikaa humu ndani mimi sina amani. Yaani mimi sitaki bwana mume wangu, ukipata hela kidogo naomba basi tuhame. Yaani sijisikii kabisa kukaa humu ndani. Nimechoka.
Unajua wanawake ni watu wa ajabu sana. Mara nyingi huwa watambui nini wanataka. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kumwacha mwanaume mwenye vision ukaenda kumfuata mwenye mission. Na wakati huo huo anaweza kumwacha mwanaume mwenye vision na mission akamfuata mwanaume ambaye hamuona kwenye television. Kwa hiyo mara nyingi wanawake hawajui nini wanataka. Sikiliza, hebu acha mambo yako.
Alafu my baby, mwenzako nimependa hiki kitambi chako.
Ushaanza uongo wako.
Kweli sikudanganyi.
Wache kupenda six pack, unipende mimi.
Mimi napenda hiki kitambi paka.
We mtoto, we mtoto, we mtoto. Mtoto mlito, mwenye kimwili na kitako kilichochongoka kama kiko. Nakupenda mpaka malaika wa mapenzi anakuja kuchukua kozi kwangu jinsi ya kupenda watu.
Bwana, hebu acha.
Unadeka sana.
Babe, afu unajua tumekaa sana hapa eh? Tumekaa muda mrefu. Unajua tukaingia ndani, maana yule mke wa mfanyakazi wako atarudi sasa hivi.
Okay baby, twende.
Wow.
Oh.
Magubika, mimi nafikiri muda umewadia. Natakiwa uende kijijini ukachukue mzigo kwa ajili ya kuleta ofisini. Kwani ofisini sasa hivi hamna mzigo kabisa yani. Hivyo sioni haja kuendelea kupoteza muda.
Sawa. Lakini mambo yote ulishaweka sawa?
Kila kitu kiko vizuri Magubika.
Sawa. Basi acha mimi nikajiandae bosi wangu.
Bosi ameniagiza kijijini kwa ajili ya kufuatilia mzigo. Kwa hiyo nitaondoka, lakini nitakaa huko kama kwa siku mbili tatu hivi. Si tuko hapo nyumbani. Nikaona nikuage kabla ya kuondoka, maana safari yenyewe ni kesho asubuhi.
Sawa mume wangu, wala usijali. Ila nilikuwa na ombi mume wangu. Hiki kipindi ambacho wewe hautokuwepo, mimi naomba nikamsalimia mama kijijini.
Sawa, lakini ngoja nikamtaarifu bosi asije akashtushwa tu kuona upo, itakuwa haipendezi.
Bosi, samahani.
Bila samahani baba.
Nilikuwa nina ombi. Wakati namwaga mke wangu kwa ajili ya maandalizi ya safari ya kwenda kijijini kwa ajili ya kufuatilia huo mzigo, aliniomba kitu kwamba kwa kipindi hichi ambacho mimi nitaenda kufuatilia mzigo, nitasafiri, basi yeye naye aende kusalimia wazazi kijijini. Kwa hiyo nikaona si vyema aondoke bila mimi kukutaarifu wewe.
Magubika, ina maana umri huu kweli hatuaminiani? Yaani kwenda kijijini kufuata mzigo basi ndio sababu ya mke wako kutoka hapa kwenda kusalimia wazazi wako kijijini. Ina maana unaona mimi nikibaki na mke wako hapa kwamba ninaweza nikalala naye, si ndio?
Hapana bosi, sijamaanisha hivyo.
Umemaanisha nini Magubika? Yaani pamoja na kukuchukulia kama mdogo wangu, kama ndugu yangu, nikakupa hifadhi, bado unaniona mimi ni adui wa mapenzi yako?
Basi bosi, samahani. Samahani sana. Mke wangu atabaki hapa.
Hayo ndio maneno. Nenda kijijini kalete mzigo, na si vinginevyo. Acha kuwaza ujinga. Homeless.